Kwa nini ni IDRAS? Na alisema IDRAS ni kifupi cha Integrated Domestic Revenue Administration System. Huu ni mfumo mpya ambao umetengenezwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kuja na mapinduzi makubwa kwenye shughuli zote za ki-TRA. Kwa nini mfumo mpya? Mwanzoni kabisa sasa hivi tunavyoendelea, kwa wale wateja wetu na walipa kodi kwa mjumla wanafahamu kuwa tunayo mifumo na mifumo yenyewe inafanya kazi vizuri na ina utendaji kazi mzuri. Kwa hiyo kumekuwa na changamoto mbalimbali kwenye mifumo yetu ya sasa. Moja ya changamoto ambayo ipo kwenye mifumo yetu ya sasa, ili mlipa kodi aweze kuhudumiwa kwenye huduma mbalimbali, alitakiwa atumie mifumo mingi. Akitaka kusajiliwa anatumia mfumo fulani, akitaka kupata leseni ya udereva anatumia mfumo fulani, akitaka kutoa risiti anatumia mfumo mwingine. Sasa IDRAS imekuja na mwarobaini mmoja. Pale kwenye I inaitwa integrated au jumuishi. Kwa unatengenezwa mfumo mmoja ambao utaunganisha shughuli zote zinazohusu kodi za ndani. Kwa mlipa kodi ataingia kwenye lango moja, atapata huduma zote zinazohusiana na TRA. Hiyo ndio mwarobaini mkubwa ambao umefanyaje, umekuja kutatuliwa na IDRAS. Kitu cha pili, sasa hivi mifumo yetu yote au huduma zetu zote za kodi za ndani, mlipa kodi ataipata kwenye system online. Nikimaanisha online, ukiwa Bunda unaweza ukapata, ukiwa Marekani unaweza ukapata, maanake kunakuwa hakuna haja ya kuamka asubuhi tena niende nikapange foleni TRA. Kwa sasa hivi ukitaka leseni unaweza ukakaa sebuleni kwako uka apply leseni ukapata leseni. Ukitaka namba ya mlipa kodi tini, unaweza ukakaa chumbani kwako ukatengeneza tini ukapata tini. Ukitaka kutengeneza risiti za kulipia za malipo, unaweza ukakaa nyumbani kwako ukatengeneza risiti na mambo mengine yafanyaje yakaendelea. Kwa IDRAS pia imekuja kusaidia walipa kodi na wananchi kwa ujumla wapate huduma masaa 24 sehemu yoyote aliyofanyaje aliyoko. Kwa IDRAS imekuja kusaidia, tuna mlango mmoja, kwa maana yake utakuwa na mfumo mmoja utakuwa unahudumu kwenye shughuli zako zote, lakini wakati wowote saa 24 unaweza ukapata huduma. Lakini vile vile kwa kuwa tunaamini kuna shughuli za kibinadamu na shughuli za mfumo, tunapoenda kwenye mifumo, maana yake tutakuwa tumepunguza mwingiliano wa shughuli za kibinadamu kwenye huduma zetu za kila siku, kwa sababu ni mifumo inachakata, mifumo inachakata. Vile vile tukawa tumepunguza kitu kinachoitwa paperwork, shughuli za makaratasi makaratasi. Kutoka kuna haja tena nataka tena kubadilisha umiliki wa gari nije na makaratasi 20. Sasa hivi kwenye system utaupload kila kitu na utahudumiwa. So hiyo ndio suluhisho na kwa nini tumekuja na IDRAS.
Mfumo huu wa IDRAS unatarajiwa kuanza kutumika rasmi kuanzia tarehe 9 mwezi wa pili 2026. Kwa hiyo kuja kwa IDRAS sio tu nje kwa walipa kodi, hata sisi ndani kwa maafisa imeturahisishia kwa sababu kwa sasa tutaweza kutumia lango moja ambalo limeelezewa na tutaweza kumhudumia mteja au mlipa kodi kwa haraka na kwa usahihi zaidi.
Yeah. Kwa kuongezea hapo, Tumekuwa tunafanya tunaita verification au utafiti mbalimbali.
Ndio.
Mlipa kodi anapokuja ofisini kuhudumiwa kwenye huduma mbalimbali, labda anataka tax clearance, anataka kufanyiwa ukaguzi mbalimbali, ulikuwa unatuchukua muda mrefu sana kwenye kufanya ukaguzi na uthibitishaji au verification. Kwa sababu unajua mfumo ukishakuja unakuwa ni teknolojia. Kwa hata sisi wengine wa ndani mwanzoni tulikuwa tunawezekana tuna delay, tunachelewa kumhudumia mlipa kodi kwa sababu inatuchukua muda mrefu sana, unapewa risiti 20 au 30 kupitia moja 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 inakuwa changamoto. Kwa mfumo umekuja kuturahisishia. Hata kwenye verification pia tunafanya muda mfupi, lakini verification ambayo ina nini? Ina accurate.
Kuna module mpya ambayo imeanzishwa ya mawasiliano. Module hii itamsaidia mlipa kodi, anaweza kuandika barua au maulizo kwa kupitia mfumo kwenye hilo module ya mawasiliano na akaituma direct Mamlaka Mapato, na sisi Mamlaka Mapato tukiingia mifumo ya ndani tutaisoma na tutaweza kumjibu ndani ya wakati na tutareply kwa kupitia mfumo, na yeye majibu yake atayapata notification kwa kupitia email pamoja na namba ya simu. Hivyo kupitia kipindi hiki Ningependa niwakumbushe wafanyabiashara waweze kufanya uhakiki wa taarifa zao ikiwemo namba za simu pamoja na email.
Kuwatoa hofu kwa sababu mfumo wetu kama alivyoelezea Rebecca sio mgumu. Yaani kama una uwezo wa kufungua Facebook account, Instagram account, Twitter account, una uwezo wa kuutumia vizuri. Na kama ni Mtanzania ambaye unajua kusoma na kuandika hata ile A mpaka B mpaka Z, pia unaweza kuutumia mfumo wetu vizuri. Kwa hiyo nipende kuwatoa hofu. Lakini pia kama alivyosema Rebecca, TRA itakuwa na madawati nchi nzima, kila ofisi, na kwenye mkoa wetu wa Mara, kwenye ofisi zetu zote kutakuwa na afisa maalumu ambaye atasimamia hili dawati la changamoto ambazo watakumbana nazo wakati wanatumia huu mfumo mpya wa IDRAS mpaka pale watakapokaa sawa.
Tumeandaa mafunzo hayo kwa mkoa wetu wa Mara. Leo tunaanza wilaya hii ya Bunda, tutaenda wilaya ya Serengeti, tutaenda Rorya, tutakuwa Musoma mjini, tutafanya Tarime tukijumuisha Tarime mjini, Nyamongo pamoja na watu wa Sirari pale. Hivyo wito wangu basi, watakaposikia matangazo naomba wafike, waje wahudhurie, waweze kupata elimu. Semina hii sio tu kwa wafanyabiashara au walipa kodi, hata mwananchi wa kawaida kuna siku atahitaji huduma. Kwa mfano kwenye mfumo huu kuna huduma ya leseni za udereva. Kwa hiyo sio mfanyabiashara kinaendesha chombo cha moto, akija apate mafunzo leseni yake inapoisha au anataka kuomba leseni mpya, ataingia kwenye mfumo bila kufika ofisi za TRA na kuweza mwisho wa siku kupata leseni yake.